Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Msafiri Kapela Michael. Navyoweza kuzungumzia juu ya hili tukio lilotokea kwa dada zetu, cha kwanza swala moja natakiwa lieleweke kwamba unapokuwa mtu maarufu, unapokuwa superstar, inatakiwa ujue kunakuwa kuna wafuasi wengi sana kulingana na kazi ya sanaa, kwamba ni vijana wengi wanakuwa wanatamani sana na wenyewe kuwa waigizaji, lakini baada ya kuwa wanaangalia vile vitu ambavyo vinafanywa na wale watu ambao ni muda mwingine ni role model wao, wanakuwa kuna moja au nyingine wanakuwa discouraged sana sana kwa upande wa wazazi. Mzazi anaweza akakataa, bana wewe huwezi kwenda kujiingiza katika swala la sanaa kwa sababu unaangalia wale wanavyofanya masuala yanakuwa ni ajabu. Na ieleweke kwamba au mambo ya mapenzi hiyo inakuwa ni siri ya watu wawili. Kwa hiyo kunakuwa kuna haja kwamba kwani nani aone sasa? Kwani nani ambaye hajawahi kufanya mapenzi? Wote tunafanya, je, wote tunajirekodi? Lakini kuhusu hilo swala la Amber Ruty, hiyo ni trend ambayo inakuwa ime trend sana huko kwa Instagram, kwamba watu kuna makundi ya wanawake wanaojiuza, kwamba wanatuma kiasi fulani cha fedha, kwamba ukishatuma hicho kiasi cha fedha wanakuunga kwenye hilo group, wanakuambia ukitaka video zangu za uchi nikiwa nafanya nini, nitafanya nini, naweza nikutumia. Lakini kama serikali ya Tanzania kwamba na ndio maana kuna BASATA, licha ya BASATA ndio maana kuna Wizara ya Sanaa, kama ilivyokuwa bungeni kwamba mbunge anapokuwa anaenda kinyume na taratibu za pale bungeni, kuna kamati ya maadili inamchukulia hatua. Vivyo vivyo na kwenye swala la sanaa iwepo hiyo kamati ambayo kwa msanii yote ambaye atakwenda kinyume achukuliwe hatua. Na kingine kieleweke kwamba watu wanafanya swala hilo kwamba inaonekana kwamba ishakuwa ni kawaida kwamba mtu utafanya, ukishafanya na trend baadaye inakatika, alafu watu wachukuliwe hatua yoyote. Kutokuchukua hatua huko ndio maana kinakuja kusababisha na watu wengine wanakuja wanafanya vitu hivyo hivyo. Na ieleweke kwamba watu sijui akili zimeshakuwa ni za aina gani, kwamba mtu akiona mtu fulani anafanya lazima naye anafanya kwa sababu anampenda, atafanya kile anachokifanyia huyo mtu, naye anataka akafanye hicho hicho.
Sababu alichokifanya
Unataka kulinganisha ukubwa wa Wema Sepetu na Amber Ruty, ni sawa?
of course naweza nikasema ni sawa, kwa sababu uchafu waliofanya hautofautiani na ukubwa wa akili kichwani. Kwa hiyo ukubwa wao kama ni wa umbo au wa ufamous na nini, kwa sasa hivi naona kama wote wamekuwa famous. Sawa? Labda kwa ukubwa wa akili na nini, wale wote naona ni sawa tu, hamna tofauti yoyote.
Unahisi kwa hicho alichokifanya Wema Sepetu kinampandisha au kinamshusha?
Ndio kinampoteza kabisa katika ramani ya walimbwende ambao walikuwa wanategemewa kwamba wanaweza kufanya jambo Tanzania. Anapotea kabisa. Hakuna mtu yoyote anaweza kumwamini, hakuna kampuni, hakuna taasisi, hakuna shirika linaweza likamwamini Wema Sepetu kama anaweza kufanya naye jambo. Labda hilo shirika au kampuni ihusiane na alivyokuwa anavifanya.
Amber Ruty kaenda kuwasili kituo cha polisi kilicho karibu na yeye huko kwao, lakini baada ya hapo hatujapata taarifa zingine zozote.
Kwa majina naitwa Godfrey George Mhando. Kwa taaluma ni mwanahabari wa kujitegemea. Nikilizungumzia jambo ambalo linamuhusu msanii Wema Sepetu kwa kwanza, ukiachana na Amber Ruty, ni jambo ukiliangalia kimaadili kwanza ni jambo lenye kufedhesha sana. Na kufedhesha huku kunatokana na ukweli kwamba si utamaduni wetu wa Tanzania kuona vitu vya namna ile vya faragha ambavyo anatakiwa avifanye peke yake akiwa na mtu wake huko ndani. Sasa imekwenda viral zaidi, tumekuwa, naweza nikasema tumekuwa malimbukeni wa kukopi tamaduni za Western na kuwa, maana nahisi kwamba tumewazidi hata wao wenyewe ambao ni tamaduni zao. Sasa katika tamaduni zetu za Kitanzania hatuna haya mambo, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, si ni tuseme ni teknolojia au ni ushamba. Mimi naweza nikaita ni ushamba, kwa sababu si wote, ni wasichana wangapi wameweza kutumia social networks, wameweza kutumia smartphones zao kwa ajili ya kufanyia vitu vya msingi. Tuna mifano iliyo halisi kabisa. Tuna mtu kama Jokate Mwegelo ambaye sasa hivi ni mkuu wa wilaya, tuna mtu kama Flaviana Matata ni international model. Tuna watu wengi sana ambao ni models ambao wako kwenye lenki kama Wema Sepetu, kama angeamua kwenda kwenye njia iliyo sahihi, lakini yeye amekwenda kwa kujitengenezea njia zake. Sasa jambo hili ni la kupinga na kulani kabisa. Watu kama namna hii kwenye jamii hawapaswi kuwapo, na nafikiri tungeweza kuwa na sehemu maalum, kwa sababu nishai kusoma passage moja ya mwanasaikolojia mmoja, anasema katika Watanzania 10 basi kuna Watanzania 5 machizi. Sasa unaweza ukawa ni chizi, unatembea unajiona uko sawa sawa, lakini ukawa ni chizi, si mtu mzima kiakili, mentally. Ukiangalia tukio kama la Wema Sepetu, unaweza ukajua kabisa kwamba mfumo wa akili wa huyu mtu umeshavurugwa. Kwa hivyo Kwanza nikirudi katika temu ya maadili na namna ya Watanzania jinsi tulivyo na tulivyozoea kuishi, kitu kilichotokea si sahihi kabisa na kipingwe na kupigwa na kilaaniwe kabisa na serikali. Nafikiri kupitia organ zake ambavyo ni vyombo vyake, nafikiri vitachukua hatua madhubuti na kwa haraka zaidi kwa ajili ya kukomesha matukio ya namna hii, kwa sababu wao ni role models kwa baadhi ya vijana wetu ambao wako mtaani. Sasa wanakuwa wanakutana na hali kama hizi ambazo wao kama wao wataona ni sahihi kufanya, kwa sababu wanakuwa is a generation ambayo inazidi kukua. Kwa wao wataona ni sahihi, lakini si sahihi generally. Na vijana wetu watazidi kupotea kwa sababu wataona alichokifanya Wema Sepetu ni sahihi. Kuzungumzia swala lingine la huyu binti, sidhani kama ni mtu maarufu au ni mtu anayejulikana, kwa sababu mimi mwenyewe sijawahi kumjua. BASATA wamesema kwamba hawana mtu namna hiyo, kwa sababu ili utambulike kama ni mtu unayefanya kazi za sanaa BASATA lazima usajiliwe, lakini BASATA kwenye kalablasha zao hayupo. Kwa hiyo ni mdada tu ambaye wa mjini, na kwa taarifa ambazo sina hakika nazo ambazo nimezipata kwa watu wanavyodai ni kwamba ni msichana ambaye anaifanya tabia za umalaya kupitia mtandao. Kwa hiyo wanachodai kwamba aliweza kukua DM na mtu, alitumiwa message kupitia Instagram, lakini akalipa hela, mtu akatumiwa zile picha, ndio hivyo, lakini sina hakika nazo, ni habari ambazo sina hakika nazo. Lakini tukizungumzia vile vile kimaadili, ni vitu ambavyo vimekuwa na kwenda tofauti kabisa. Hata kama uko ndani na mpenzi wako, kwa nini ujirekodi? Kujirekodi maana yake kwamba unahitaji zile taarifa uzitunze kiwe kama kumbukumbu za maisha yako ya baadaye. Kwa sababu kumbukumbu ile ya kuingiliwa kinyume na maumbile unakuja kumuonesha nani baada ya pale wewe kumaliza yale mambo yako. Kwa hiyo wasichana wa Tanzania wengi sasa hivi, na ni wengi sana, neno umaarufu limekuwa likiharibu taswira na akili zao, kwa maana kwamba wakihisi once unapokuwa maarufu it means kwamba, sijajua kwamba umaarufu ni uchafu. No, haiko hivyo. Sasa wanatafuta kiki namna gani wanaweza wakatoka katika mazingira yao ya kawaida kuwa watu wanaojulikana. Sasa kujulikana kwa foolishness kama ile walioifanya si jambo jema.
Mi kwa upande wangu naweza nikasema jambo hili ni kwamba kwanza limenisikitisha sana, kwa sababu watu hawa ni wana status sana mtaani, hasa tukimwangalia Wema Sepetu kwa tulikuwa tunamtegemea, tunategemea mtu ambaye anaweza kutufikisha mbali, kwa sababu status yake ilikotokea huko na vitu anavyofanya mpaka sasa hivi inakuwa ni kitu ambacho haviendani. Lakini hata nikasema moja kwa moja ni kwamba serikali kama serikali ichukue hatua kubwa, kwa sababu wao kama nani bodi ya Bongo Movie tumeshaona wamechukua hatua. Mimi nadhani bado haitoshi, ili iwe mfano kwa watu wengine zaidi. Na pia kitu kingine kikubwa nadhani ni kuhusu huyu dada yetu mwingine Amber Ruty, ni kwamba kwanza ikemewe vikali sana kuchukuliwa videos kama zile pale, kwa sababu kwanza mtu anaingiliwa kimaumbile na hiyo ni ina sumu sana. Hata tukienda kwa watu wa sayansi, vitu kama hivi vina affect sana jamii. Ukienda ukiangalia effect za kuingiliwa kimaumbile. Kwa hiyo liwe somo kwanza kwa watu, hasa dada zetu, namna ya kuingiliwa kimaumbile, wapate kuelewa effect na hasara zake. Mwisho wa siku, na hizi videos nadhani hazina maana sana, kwa sababu haina maana kujirekodi wakati unafanya mwenyewe. Nashukuru sana.
Ya, nilikuwa nataka nijaribu kuzungumzia hili swala la hawa mabinti wawili ambao ni Wema Sepetu na Amber Ruty. Sababu kwanza ningeanza na Wema Sepetu ambaye ameposti picha ambayo kimsingi kwa maadili ya Tanzania si nzuri. Nafikiri hapo serikali yetu kupitia taasisi zake mbalimbali ikiwemo taasisi za maadili waweze kufanya utaratibu ambao utakuwa ni mzuri kwa kutoa adhabu ili iweze kuwafundisha watu kwa watu wengine. Nafikiri Wema Sepetu amekuwa ni role model wa watu wengi ambao wamejaribu kumfuata katika harakati mbalimbali za mafanikio, lakini katika hili dada yetu amefeli. Kwa hiyo nafikiri serikali ingilie kati. Lakini kwa mtu mwingine ambaye anaitwa Amber Ruty, in fact mimi simfahamu, ndio namsikia sasa hivi ana trend kwamba aliposti hiyo video ambayo kimsingi nilisikitika. Lakini nafikiri ule tuseme kwamba serikali kupitia taasisi zake za maadili, yani waweze kutoa adhabu ambayo inaweza ikawa ni fundisho kwa watu wengine, kwa sababu tukiendelea kufanya hivi Tanzania tutakuelekea si tena nchi ya viwanda, itakuwa ni Tanzania ya wadangaji.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.